Tulianza kwa ahadi, mikono ndani ya mikono, lakini sauti zikawa kali, kila usiku ukawa ngongo, maneno yakawa sumu, yakawa baridi, macho yakatazama chini, mapenzi yakaanza.
Geuka huko kidogo.
Kila mmoja na hasira, kila mmoja na
Mbona unafanya hivyo mke wangu, tatizo nini? Wakati mwingine inahitajika umuogope hata Mwenyezi Mungu, sababu Mungu ndo ambaye ametupangia hivi vitu, na lazima utii amri za mume. Mimi nataka jambo la msingi, geukia huko mke wangu. Mke wangu usinifanyie hivyo lakini. Basi hata geuka kidogo. Mke wangu.
Nitatoka hapa.
Sasa kwani ni ugomvi? Hebu fikiria. Mimi nahitaji haki yangu ya ndoa. Wewe hutaki.
Uchepuka ukaingia kama kivuli sebuleni, meseji zikawa ushahidi kwenye simu, kwenye mikono. Yule ukamwita sio kitu, lakini macho ya kudanganya. Mke akasikia mta na mume akafa kwa aibu. Sasa
Ni zaidi ya mtihani, lahitaji umakini, maana kuna
Mke wangu, leo nipo nyumbani, nimepata nafasi ya kukaa na wewe mke wangu, tutaongea mpaka basi.
Jambo jema, nitashukuru sana kama tutashinda wote leo hapa mpaka jioni.
Eti
Kabisa.
basi sawa, relax mama mtu.
Sasa mume wangu, kuna kitu nimekumbuka.
Nini?
Hivi unajua leo alikuja mwenye nyumba asubuhi hapa. Amekuja kudai hela yake. Yaani nimeshindwa hata cha kumjibu. Unajua nimejisikia aibu sana leo mume wangu.
Alikuja. Sawa, ila mimi nitakutana naye na nitamuomba atuvumilie ndani ya mwezi huu. Nitamtafutia pesa yake, nitampa.
Utamtafutia wapi mume wangu? Hivi unajua vitu vingine unafanya vya makusudi. Wewe hela unapata kila siku, lakini wewe unachojali kutumia kwenye matumizi yako binafsi unayojua mwenyewe. Kodi tu inatushinda kulipa.
Sasa matumizi gani hayo binafsi?
Hivi mume wangu matumizi gani? Hivi unadhani mimi sijui kama wewe una mwanamke? Najua vizuri tu kama una mwanamke na shida zako zote ndo unamalizia huko. Na hela ndo unamalizia huko.
Yaani wanawake sijui wapoje. Yaani wewe umekalia wivu tu. Mimi na mwanamke gani mke wangu?
Una mwanamke nikalia hivi unafikiri mimi sijui? Najua vizuri una mwanamke, hauna hata cha kukatalia.
Hebu nisikilize. Wewe mke wangu ni mzuri sana. Na ndo mwanamke pekee niliyetokea kukupenda kuliko wanawake wote unaowafahamu wewe. Leo ukaniambia mimi na mwanamke mwingine, kuna kitu gani nakosa kwako wewe? Ah, tulia bana, mambo ya kiofisi haya. Mke wangu. Nimepatwa na dharura kidogo hapa basi. Kuna mtu inabidi nikakutane naye. Kwa acha niende. Nitarudi sawa. Bye mke wangu.
dunia, dunia, moyo unavunjika, dunia, dunia, siri kafichuka, dunia, dunia, dharau ikazidi, dunia, dunia, kusamehana ndio mwisho.
Mke wangu. Wapi tena hiyo?
Mimi na safari zangu.
Safari zako?
Mimi nilifikiria ulivyokiandaa hiki chakula, nikawa nakula taratibu, tunakuja kula wote. Kumbe mwenzangu wewe una safari zako. Na hiyo tabia imeanzia lini?
We kula hapo, ukimaliza vyombo niwekee hapo, nikirudi nitaviosha.
Sikia nikwambie kitu mke wangu. Wanandoa hawaishi hivyo, na hii mifumo haukuwa nayo kabisa. Sijajua umeitolea wapi. Na ni ruhusa hiyo umeipata wapi ya kutoka wewe hapa bila kuniambia mimi kwamba wewe una safari?
Kwani wewe uishi huku?
Mimi na gugu.
Hebu mimi niache kwanza.
Wanawake wa sasa hivi ni matatizo sana. Hata chakula yake imemtimkia mimi.
Kwanza fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe.
Wewe ndo mwanamke ambaye napata raha sana napokuwa na wewe.
Bwana usijisikie hivyo.
Nimeishi na wengi lakini kwako nimefika, mpenzi wangu.
Mwenzio naona aibu juu.
Na usipokuja leo najinyonga.
Kweli.
Unajua siku zote katika maisha utulivu pekee ni kumpata mwanamke bora anayefanya uenjoy. Sasa kama mimi nimempata mwanamke bora wewe, shida ya nini sasa? Wewe hata kama una mume, lakini mimi na imani umefika kwangu kwa sababu mume wako lenyewe si alifanyi kazi. Si ndo wale wanaosema kimoja chali. Wewe si unaona kwangu mimi.
Maana kuna mengi ya kustajabisha.
Dunia, moyo unavunjika, dunia, siri kafichuka, dunia, dharau ikazidi, dunia, kusamehana ndio mwisho.
Mume wangu. Mume wangu.
Unasemaje?
Mume wangu, nakumisi. Mume wangu. Mume wangu.
Kwani unasemaje?
Basi mara moja tu.
Mara moja nimeangalia sauti za watu kwa kibao tujalala. Mimi nimechoka.
Kidogo tu mume wangu.
Niache nilale, sitaki usumbufu, sawa?
Yaani wewe mume wangu, sijui una matatizo gani lakini. Yaani humu ndani vitu unavipelekesha tofauti kabisa na zamani. Yaani umebadilika kabisa. Yaani hata nashindwa kukuelewa kabisa. Hela zako unapozipata sijui unakozipeleka. Sijui ndio unampa huyo mwanamke wako. Humu ndani tu unashindwa kununua hata kitanda. Na haki yangu ya msingi pia hutaki kunipa. Hivi kweli mume wangu?
Wewe alikwambia mimi na mwanamke nani? Mimi kazi tu za mchana nazozifanya wewe mwenyewe unajua. Tena usirudie maneno yako, nitakutia vibao sasa hivi. Wewe vipi bwana?
Alafu isitoshe na hili nalo hadi haki zangu za msingi kabisa unashindwa kunipa. Haki yangu ya ndoa unashindwa.
Kelele!
Mume kimnyanya mke wake, akamaima mapenzi ndani, akaendeleza hazina nje ya ndoa yake, moyo ukabaki mtupu, ndani ya nyumba baridi, kila siri huja wazi, kila machozi huongea, kile alichopanda kimerudi kwake.